Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaifuraha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa neema na fadhili zake, kwa rehema zake amenipa kibali tena ili niweze kuiona siku ya leo na wewe uweze kuiona siku ya leo, maana hatuna ujanja wote mimi na wewe tungeweza kutumia, wala sio fedha, wala sio elimu, wala sio akili, ili tuweze kuiona siku ya leo, ila ni kwa rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, nataka nikwambie, sijui unayapitia mambo gani, sijui katika muda na saa hii una hali gani, lakini nataka nikwambie kwamba maandiko yanasema katika kitabu cha Waebrania sura hiyo ya 13 mstari wa 8, Yesu Kristo, nasema tena, Yesu Kristo alivyokuwa jana, leo na hata milele. Yesu Kristo, narudilia tena, Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na milele. Maana ikiwa alitenda jana, leo anatenda na kesho atatenda na hata milele. Naomba jipe moyo kaka na dada, jipe moyo, uwe na uvumilivu. Basi karibuni mtoto wa Mungu. Kabla ya kuendelea, ni kweli Mungu anaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya yale tunayoyaomba, zaidi ya yale tunayoyafikiria, zaidi ya yale ambayo tunaona kwamba ni magumu. Na ndio maana neno karibisha mtoto wa Mungu, twende mbele zake, tumwambie asante, tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako na tunasema asante. Tukubalie tuseme neno asante kutoka moyoni mwetu, maana tumeona fadhili zako. Baba yetu, we ni mwema kila wakati, kila dakika, we ni mwaminifu. Umekuwa mwaminifu kwetu, umetulinda usiku wa leo, umetulinda Baba mchana wa leo, umetulinda Baba jioni ya leo. Hatuna ujanja tungeweza kutumia, hatujawazidi hawa ambao wamebadilisha majina na wameitwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda maovu tuzidi, ila ni kwa rehema na fadhili zinazodumu. Baba, tukubalie tuseme asante, tunalitukuza jina lako. Heri uongezeke nasi tupungue, heri uinuliwe nasi tushuke. Tunasema wewe ni kila kitu. Baba, unaweza kutenda mambo makubwa leo, maana siseme kesho, zaidi ya yale tuyafikiria, zaidi ya yale tunaokwenda kuomba muda huu. Asante Jehova Jire. Basi kwa sisi ni binadamu, wewe ni mtakatifu. Nikubalie mimi pamoja na msikilizaji wangu tuanguke kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu. E Bwana Yesu, tunaileta mioyo yetu mbele zako na tunasema ipeleleze. Maana tunasema ipeleleze, ila wewe unatufahamu, umetufahamu kabla hujazaliwa. Unafahamu mawazo yetu, fikiria zetu, unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Na ndio maana tunavyosema, angalia mahala ambapo tukuweza kuwajibika kama tungepaswa kuwajibika. Angalia matendo yetu, uweze kutufinyanga. Mimi nasema nifinyange, msikilizaji wangu nasema mfinyange. Tunasogelea kijito cha utakaso, maana tunasogelea bomba lako inayotiririka masaa 24, damu yako ya utakaso. Bwana Yesu, wewe ndio ufa iondoayo dhambi zetu. Basi tunaomba hatutoke hapa bila kuoshwa kwa damu yako, hatutoke hapa bila ukanyagwa na kufua Tufue kama mfuaji anavyofua nguo, nasi tutastahili mbele zako Bwana Yesu. Fua nia zetu, fua mioyo yetu, na itakuwa salama. Tuweze kustahili kusogelea utukufu wako, tuweze kustahili kuonja utamu wako, tuweze kustahili kuleweshwa kwa Roho wako. Tunaomba tuoshe, tutakase na tusafishe Bwana Yesu. Asante kwa damu yako ya thamani. Na ukisha tuosha, basi achilia Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu, maana bila wewe hatuweze jambo lolote. Bila wewe ujumbe wa leo hatuweze tukauelewa. Bila wewe hatuweze tukafanikiwa. Karibu Roho Mtakatifu mwalimu, karibu Roho Mtakatifu mfariji, karibu Roho Mtakatifu mponyaji, karibu Roho Mtakatifu wa karama na vipaji katika muda na saa hii. Karibu ukajidhihirishe kwetu. Karibu tukarewe kwa nguvu zako. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa kila mara wewe ni mwaminifu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nami niko mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, na sio kwa ajili ya mazoea, wala sio kwa ajili mimi nionekane, lakini ni kwa ajili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza hudumu ulioweka ndani yangu. Basi ninakusihi, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako, nitumie kama chombo. Karibu ndani yangu, jifiche ndani yangu, uzungumze na mtoto wako wa kiume na kike kama vile umekusudia kuzungumza naye. Asante e Bwana Yesu, asante Baba Jehova Jire. Na ndio maana kwako uko mahali hapa, basi nikubalie ninyamazishe shetani, Ibilisi akasikie na utawala wake wote. Hana na mamlaka ya kuweza kuizuia au kuizuru ibada hii ya maombi, kwa sababu kuanzia muda huu, saa hii na dakika hii na sekunda hii, mamlaka yote ambaye au mbinu zote angetumia kuweza kuzuia sala hii, kuweza kuizuru sala hii, zimefungwa. Ribasika torobosi, ribasika torobosi, ribasi torobosi, ribasika torobosi, kupitia jina la Yesu Kristo, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka, jina yenye uwezo mbinguni, duniani na chini ya dunia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kupata nafasi hii ili kuweza kuleta ujumbe huu wa leo. Leo natamani nilete matumaini kwako. Inawezekana umekata matumaini, hauoni unaenda wapi, hauoni unatoka wapi. Unaomba, unafunga na kufunga, lakini hakuna maendeleo, hakuna kuweka hatua mbele, maana ni vile vile unabakia vile vile. Mtoto wa Mungu, nataka unisikilize vizuri katika siku ya leo. Wengine wameolewa, umemaliza mwaka hujapata mtoto na unaomba, lakini moyoni anabakia manunguniko. Wengine wamemaliza miaka miwili, mitatu, mitano, au unapata mtoto mimba inaporomoka hapo hapo. Umeenda kwenye maombi, umejaribu kila aina, imeshindikana. Unaona nini mbele zako? Unaona nini mbele zako? Unawaza nini? Ndoto gani unazozipokea? Leo nataka unisikilize vizuri. Basi nataka nikwambie kwamba imani itakuwezesha kufungulia njia zote. Lakini nikisema imani, kwanza nasema imani kwa wale ambao wameacha uovu, kwa sababu uovu na wenyewe unazuia mahitaji yetu sisi asisikilike mbele za Mwenyezi Mungu. Kitabu cha Nabii Isaya 59 1-2. Basi karibuni katika ujumbe wa leo unaotoka katika kitabu cha Wahebrania sura ya 11. Nasoma mstari wa kwanza hadi wa pili tu. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema imani. Kuwa Na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Narudilia tena, kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Amina. Mwanzo kabisa nilisema, nilipoanza kuomba nianza kusema kwamba Wahebrania 13, Wahebrania sura 13 mstari huyu wa 8 ambao unasema hivi: Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na milele. Kwa nini nakata tamaa? Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunaposema jana, maana yake juzi, maana yake muda wote uliopita. Ikiwa umesikia Yesu anatenda, ikiwa umeona Yesu anatenda, na leo anatenda, na kesho atatenda, na milele atatenda. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unakufa moyo? Au bado haujamwelewa huyu Yesu tunamzungumza, aliyokufa msalabani, aliyoinuliwa msalabani, aliyotundikwa msalabani? Kwanza elewa kwa nini ametundikwa msalabani, kwa nini ameteseka. Tunajua kwamba ukisoma kitabu cha nabii Isaya 58, ukisoma mstari wa 4 hadi wa 6 utaelewa vizuri. Maana kwa sababu aliteseka au alipigwa ili mimi na wewe tuweze kupona, tupone shida zetu, matatizo yetu, tabu yetu, haleluya, maovu yetu. Lakini leo tungali na mashaka. Leo nataka nimesema kwamba imani, imani. Abrahamu baba wa imani alipata kibali na kuitwa mkamilifu mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya imani, kwa sababu ya kuangania imani. Maana kuisikia sauti ya Bwana, alisikia sauti ya Mwenyezi Mungu na kuitii na kutenda yale ambayo amemwambia. Fikia akikwambia simama, wende mahali ambapo haujui, haufahamu, mahali ambapo haujui, lakini anakuambia kwamba atakufanya kuwa taifa kubwa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Imani ya leo inayumbayumba. Maana yake tukiyumbayumba na mashaka, tusidhani kama tutafanikiwa. Nilikuwa nasema kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Maana yake mambo ambayo bado hatujayaona, hatujayafikia, hatujayapokea, hatujayapata, tunakuwa na matumaini. Leo naitwa tasa, mfano mzuri, naitwa tasa kabisa, na imethibitishwa kama niko tasa. Hata na madaktari wamesema niko tasa. Familia inaanza kunitenga, inaanza kusimama na kusema fukuza huo mwanamke ambao ni tasa, amekuja kuharibu familia yetu, mfukuze. Wewe unasikiaje ndani ya moyo wako unasema hivyo dada, mama, unasikiaje? Maana yake amemaliza mwaka mzima, amemaliza miaka 2, amemaliza miaka 3, wengine amemaliza miaka 5 au 6 au 10 au zaidi. Lakini nataka nikwambie leo, kwa mfano ya huo, unaona nini wewe? Unasikiaje ndani ya moyo wako? Sauti nakwambia nini? Unaona nini? Unaona mtoto? Unaona ujazito? Unaona nini ndani ya maisha yako? Unaona nini ndani ya ndoto zako? Unamwamini huyu Yesu Tumesikia maandiko yamesema alivyokuwa jana, Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Unaona nini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti? Unatumaini nini katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti? Unaona nini wewe baba? Leo naomba imani yake ongezeke. Kila mara kweli mtoto anaporomoka, mimba inaporomoka na imezoea kuporomoka, lakini unaona nini? Unafikiria nini? Una matumaini? Una nini? Una mashaka? Au unaona kwamba haiwezekane tena? Na unapoweka woga na hofu, na ndipo Ibilisi anapata nafasi ya kukushambulia, atakusogea kukutia hofu zaidi na zaidi, na utaanza kutegemea binadamu. Mimi kila mara ninawaambia usinitegemee, ila mimi ni chombo tu, mimi ni sauti tu, ninakuelekeza ambao unapaswa kumtegemea na takusaidia, kwa kuwa ninafahamu utendaji wake. Najua inawezekana bado hujamuelewa huyu Yesu tunaomzungumza. Inawezekana unaona ni kawaida tunapotaja jina la Yesu, tunaposema Yesu anatenda, we unaona ni kawaida, unafikiria ni kawaida. Mbona hajanitendea? Mbona naendelea kunungunika? Mbona naendelea kuteseka? Unaona nini? Wewe mama unaona nini? Kaka yangu unaona nini? Dada yangu unaona nini ndani ya maisha yako? Imani yake ikoje? Maana tumeambiwa kuwa na imani ni kuwa na matumaini ya mambo ambayo tuyaone, lakini tunafanyaje? Tunayangojea, tunayatumaini kwa imani, tunaamini Yesu ametenda, atatenda. Huyu ambaye ametenda kwa Abrahamu, huyu ambaye ametenda kwa Elizabeti, huyu ambaye ametenda kwa Shaka na Shadraka na Abednego, ni yule yule ambaye amepasua bahari, amenyosha mkono kwa kumtumia mtumishi wake Musa. Alinyosha mkono juu ya bahari na njia kavu ikapatikana, njia ikapasuka katikati ya bahari. Kwa nini wewe unalia? Unasema kwamba haiwezekane nipate mtoto, haiwezekane nipone magonjwa haya, haiwezekane nifanikiwe, haiwezekane niolewe. Au ukiacha kuolewa. Ndugu zangu, wengine wanatafuta kujipasulia njia, na ndio maana wapiti wengi wanajipeleka, wanaenda kujipeleka kwa wanaume na wanapata maisha na kuwa mabaya zaidi na zaidi. Wanaanza kusema ningejua, ningefahamu, kwa sababu tunakataa kutii sauti ya Mwenyezi Mungu, kusikiliza ujumbe tunaopewa kila mara, ili uweze kuwa na imani, uweze kuwa na mvumilivu. Ni bora niache kupata mume, bora lakini nikiwa na Yesu, maana nina kila kitu. Nikiwa na Yesu, Yesu ni Bwana wa mabwana. Ni bora nisikuwe na mwanamke, lakini nikiwa na Yesu nina amani ndani ya moyo wangu. Kwa nini unahangaika, unalia, unamwacha Kristu, unaanza kwenda kujitafutia njia zingine, unaanza kujipeleka kwa wanaume, au unaamuru kujiuza? Wengine wanaamuru kulewa, wengine wanaamuru kuvuta banki, wanasema maisha sione chochote. Leo Bwana nakuuliza, unaona nini katika ndoto zako? Unaona nini? Unatumaini nini? Unatumaini kama Yesu anaweza? Anaweza mahala ambapo unaona kuna magumu. Anaweza kuponya hiyo magonjwa ambayo yamekutesa muda mrefu. Anaweza kukupa kazi. Anaweza kusaidia watoto wako wasiwe walevi, wasiwe wavuta banki, wasiwe wazinzi, washarati. Unaona nini? Unatumaini nini katika uongozo wako, mtumishi wa Mungu ambao ni viongozi? Unaona nini katika uongozo wako, ili kuongoza kwa hekima, hekima inayotoa kwa Mwenyezi Mungu? Unaona nini juu ya taifa ambayo umesimamia, juu ya watu ambao unasimamia? Unamshirikisha Mwenyezi Mungu, unamwambia kama Salomone, hii taifa ni kubwa, maana mimi siwezi, nahitaji unisaidie, unipe hekima kutoka kwako. Unaomba nini? Unaona nini kaka na dada? Maana tunaambiwa kwamba maana wazee wa kale, haleluya, walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao.
Na utapata kibali kwa Mungu kwa sababu ya imani yako. Kama unaamini unachokiona, unachokitumaini, unatumaini nini kwa Bwana Yesu? Unamuomba nini? Unasubiria nini? Una imani kama atatenda. Haleluya! Maana kuwa na imani ni kuwa na uhakika. Nina uhakika kama nimepokea na nitapokea. Una uhakika kama utapokea kazi. Una uhakika kama utapokea mtoto, maana utapata mtoto. Una uhakika kama roho ya kupromosha mimba itaangamizwa ndani yako. Kuna siku utaona mkono wa Bwana Mungu atajitukuza. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona nini? Unaona nini katika utumishi wako? Unaona nini? Maana unamwambia, unaona kwamba kuweka hatua mbele, unaona kuendelea mbele, au unaona kurudia nyuma, unaona kushuka chini, au unaona kuendelea mbele, kusonga mbele, kuweka hatua. Unaona nini, mtoto wa Mungu, mtumishi wa Mungu? Unaona nini? Leo ninaulizwa, naona nini? Maana nitazame ndoto gani ninazoziona. Haleluya! Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Ikiwa alitenda jana, leo anatenda. Maana nikisema jana, ninasema hiyo miaka yote ambayo iko nyuma, hayo masiku yote ambayo yamepita, hiyo miaka yote ambayo imepita, ikiwa Yesu Kristo ametenda na leo anatenda na hata atatenda na milele atatenda. Unaona nini? Leo ndio swali, weekend hii ndio swali. Wewe kijana, unaona nini katika maisha yako? Maisha yako unaona nini? Unaona kuangamia? Unaona maisha yako haende? Haujui hata uone chochote, haujui unatoka wapi unaenda wapi. Maana kila unalolifanya lote linafezeheka. Haone hatua katika maisha yako. Wewe baba, wewe mama, wewe binti, lakini unaona nini? Mara nyingi unasema nifanye nini? Kaa mbele za Mwenyezi Mungu, kaa mbele za Mwenyezi Mungu. Jifunze utulia mbele za Mwenyezi Mungu na kumwambia nifundishe. Na ndio maana shida wengi tumepata changamoto kwa sababu hatujui tunatoka wapi, tunaelekea wapi, hatujui tunachokiona ndani ya maisha yetu. Na ndio maana leo anakuja swali hii, uweze utafakari, naona nini? Nina matumaini wapi? Nina matumaini kabisa? Nina uhakika kama nitapokea? Nina uhakika kama nitapata mtoto? Nina uhakika kama nitapona magonjwa haya? Nina uhakika kama operation au upasuaji utapita salama? Wa ndugu yangu, una uhakika kama ndugu yangu atapona? Una uhakika kama Mungu atamfinyanga? Una uhakika kama ataunganisha mifupa iliyovunjika? Una uhakika? Unaamini? Unaona nini? Una matumaini kama mtoto wako anapata kazi? Una matumaini kama unapokea kazi? Una matumaini kama utaongezewa, utainuliwa cheo? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunakuwa na mashaka, tunaendelea. Ibilisi anatutia hofu, anatuonesha kwamba haiwezekane tena ukapona, haiwezekane wewe ukafanikiwa, utakufa wewe ni maskini. Na anatuma na watu, maana Ibilisi anatumikia kwa watu, anatuma watu wanakuambia wewe utakufa hivyo hivyo, utakufa maskini, utakufa tasa, utakufa bila kuwa na mtoto, utakuendelea hivyo hivyo, watoto wako wataenda kuwa makahaba, watakufa hivyo, wataghaibika hivyo hivyo. Mwambie leo nimesikia kwamba ninakutumu, mwambie yule amekwambia hivyo, mwambie nimesikia leo katika neno la Mungu ya Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Maana Yesu Kristo, sema Yesu Kristo ni yule yule, ni yule yule alivyokuwa jana, maana ni yule yule jana, leo na hata milele. Alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Maana kesho na kuendelea. Kwa nini nakufa moyo? Na Yesu ni yule yule. Yesu nimesikia alitenda, Yesu nimesikia aliponya, Yesu nimesikia amewafuta machozi waliokuwa wanalia. Yesu amewagusa wenye watasa wakapata watoto, amewawezesha, amewawezesha. Kwa nini nateseka? Aliwagusa waliokuwa natoka damu, aliwagusa waliokuwa wanatoka damu kuwa salama.
Kwa nini unakuwa na mashaka? Lakini mahali ambapo unaogopa, ogopa zambi, ogopa zambi, kwa kuwa mkono wa Bwana sio mfupi. Maandiko matakatifu kitabu cha nabii Isaya 59:1-2, sio mfupi ili uweze kushindwa kutenda, lakini uovu au masikio ya Bwana asiyoviziwe, ili Bwana asiweze kutusikia. Maana yake asiweze kusikia maombi yetu, tabu letu, kilio chetu. Lakini uovu, maana uovu, sema uovu, zambi ndizo zimemfanya Mungu asiweze kututazama, asiweze kusikia maombi yetu, ndizo zimemfanya kuwe kiziwi kwetu. Na ndio maana tunaendelea kuhangaika na kulia. Leo jichunguze, tafakari, uangalie. Inawezekana kuna mtu umekataa kumsamehe. Kubali kusamehe, ukafungue mlango wa baraka. Kubali kutubu, ukafungue mlango wa baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaona nini katika maisha yako? Matumaini yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Naomba leo imani yako iongezeke, na utaona mafanikio, na utaona maisha yako yatabadilika, na utakumbuka siku ya leo. Haya machache basi akatusaidie. Maana ikiwa Abrahamu alibarikiwa, akapata kibali cha kuitwa mkamilifu, akafanikiwa. Shaki na Shadraka wakafanikiwa walipokataa kuabudu sanamu. Wewe mbona unakuwa na hofu, unaanza kwenda kuabudu sanamu? Maana yake unaanza kutegemea miungu, unaanza kutegemea tuganga tudogo tudogo, tumiungu tudogo tudogo, na ndi tunapigia magoti, unatupelekea chakula chako ambacho kingetunza familia, ambacho kingekutunza. Leo haufai na kuvaa kwa sababu unaolipata unapelekea mganga wa kienyeji. Maana yake kamungu kadogo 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 unakapigia magoti. Unaona kwamba unakatumaini kuliko Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Lakini leo nakwambia mtumaini Yesu wa Nazareti ili milango yake ikafunguliwe, kuta zianguke. Mwamuzi ni wako. Mimi ni mpaza sauti, lakini ingekuwa heri kama unakubali basi, unakubali leo, unakubali kuanza upya, unaamuru, umeguswa ndani ya moyo wako, na unaweza kuchukua nafasi ya kuweza kuzungumza nami. Unaweza kunitumia message, unaweza kutenga muda ya kuzungumza na wewe, ya kukusaidia. Au kama unaweza kuongea na watumishi wa Mungu mahali popote ulipo, wanaweza kukusaidia ili usiende kuhangaika hivyo, kuteseka. Na Yesu ni yule yule alivyokuwa jana, leo na hata milele. Haleluya! Mwenye masikio akasikie. Haya machache kae ndani ya mioyo yetu. Basi muda na saa hii naenda kumuongoza yule sala fupi. Wewe ambaye unakubali, unaamuru kuanza upya, wewe kijana, wewe binti, wewe mama, wewe baba, naenda kuongoza katika sala hii. Rudilia maneno haya kwa imani kutoka moyoni kabisa. Wengi wameyarudilia, wamesema kwa imani na walikubali Kristo, na Kristo wafanye viumbe vipya, na leo maisha yamebadilika kabisa. Rudia, sema hivi: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile nisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, maana katika kitabu cha hukumu uliandike katika kitabu cha uhai. Kuanzia leo nimekubali muda ambao unabakiza kuisha pa ugeneni, kuanzia saa hii na dakika hii, naomba Bwana Yesu unishike mkono, maana ninaukaribisha ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Asante Bwana Yesu. Ongera sana wewe ambaye umeamuru siku ya leo kwanza upya, kwanza upya, maana yake kubadilika. Na muda huu tunaenda kuomba. Ninaombea walio watasa, naombea wagonjwa na watasa kabisa siku ya leo, maana nasikia niombee watasa. Na ukikuwa ni mtasa, naomba weka mkono wako, utaweka mkono wako kwenye tumbo, utashika maana hivi, utaweka hivi, unaunganisha vidole vyako na unaweka kwenye tumbo lako. Wewe ambao ni tasa, Na nitaombea tena, nitaomba kwa ajili, nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mwezi huyu na kuombea kibali tena mwezi ujayo. Wewe kwamba ni tasa, lakini nitaombea na walio wagonjwa wote, utaweka mkono mahali ambapo unapoumia. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako ambao unakuja kutukumbusha tuweze kuamuka, tuelewe, maana tunaomtumaini kama ni Mungu na sio bayari. Ni Mungu ambaye usikiziwe, ni Mungu ambaye anasikia, ni Mungu ambaye anatenda, ni Mungu ambaye alitenda na ambaye anaendelea kutenda na ambaye anatenda leo na ambaye atenda kutenda tena. Asante Bwana Yesu. Na ndio muda huu nasema asante. Nikubalie basi nimlete mtoto wako ambaye ni tasa leo, kama unaposema basi nipaza sauti kwa ajili ya ambao ni tasa. Kuna ambao wanateseka, maana familia imewatenga, maana familia hawalale, ni machozi, wanatoa machozi. Mwaka unapita hajapata mimba tena, ambapo mimba iliporomoka hajapata ujauzito tena. Wengine bado hawajapata hata ya kuporomoka, wanaitwa tasa miaka zarika, miaka 3, miaka 5, miaka 9, miaka 7, miaka 10, 12, miaka 15 na kadhalika. Muda na saa hii Jehova Jire wameweka vidole mikono yao kwenye tumbo zao, maana wanasema uweze kuwagusa, uweze kugusa tumbo zao leo, maana ukiwagusa leo na watakuwa salama. Nami ninaamini Bwana Yesu uko mahali hapa, kwa sababu ulivyokuwa jana na ndivyo ulivyo leo na hata milele. Jana maana ulifungua watasa, na leo naomba ukafungue tena. Juzi ulifungua, leo ukafungue na kesho ukafungue. Naomba tembea Bwana Yesu, naomba muda na saa hii, ninakusihi, ninapoomba geuza mikono yao ambao wameweka kwenye matumbo zao, Bwana ukaigeuze ikaweze kuwa rabasaka robo sika rabasika rikorobosika rabasaka rikorobosika rabasaka. Iwe mikono yako Bwana Yesu, iwe mikono yako Bwana Yesu. Yesu anaenda ugusa, Yesu anaenda ugusa. Jiweke wazi, jiweke wazi. Asante Bwana Yesu. Asante kwa ajili ya watasa. Asante kwa wale ambao umeenda kuwafungua. Asante kwa wale ambao umefungua tumbo zao. Asante kwa wale ambao umeangamiza roho ambazo zilikuwa zimesimama na kuzuia ili wasiweze kupata ujauzito. Ninasema asante Bwana Yesu. Ninasema asante Bwana Yesu. Kubalie tena ukawagusa wajawazito nao. Gusa wajawazito, gusa viumbe vilimo ndani yao, gusa wajawazito mahali walipopote. Bwana Yesu, natamka uzima juu ya viumbe vilimo ndani yao, natamka uhai juu yao tena wanaoenda kujifungua. Asante Bwana Yesu. Tawala Jehova Jire walio wagonjwa, muda na saa hii walio hospitalini. Tawala Bwana, tawala kijana huyo, tawala walio katika muda na saa katika hali mbaya, walio katika koma, wafinyange upya, walio wagonjwa watikisike muda na saa hii. Naomba damu yako ikatiririke Bwana Yesu. Ninajua uwezo wako na utendaji wako Bwana Yesu. Tembea muda na saa hii, nyosha mkono wako juu yao ambao mama amefika ameshika mkono wake, ameshika tumbo lake, maana ni maumivu tumbo usiku kucha, ni maumivu estomi na msumbua usiku na mchana, maana aweze kula chochote. Bwana Yesu, naomba muguse, achilia damu yako muda na saa hii, basi niweze utangaza uzima, niweze utangaza uzima, niweze utangaza uzima, niweze utangaza uzima ndani ya watoto wako Bwana, ambaye amekuwa ameteseka. Wengi wanakuwa na vivimbe maeneo tofauti.
Naachilia damu yako Bwana Yesu. Haijalishi ni vivimbe vinavyosababishwa na ushirikina, haijalishi ni vidonda, haijalishi ndani ya tumbo. Wengi wamesumbuliwa na vidonda vinavyosababishwa na kisukari, wengine vidonda vya kansa, wengine madonda ya tumbo. Naachilia damu yako Bwana Yesu, naachilia damu yako Bwana Yesu, maana mimi naona uzima kwako, maana ninaona uzima, ninaona uzima kwako Bwana Yesu. Kuna uzima, na uzima huo achilia ndani ya watoto wako Bwana. Achilia uzima huyo Bwana Yesu ndani ya mtoto wako wa kiume na kike, ambaye anateseka, ambaye yuko katika koma, ambaye analala kitandani, ambaye muda na saa hatikisike. Roba baba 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 ribo baba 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 ribasika rabasiko robosika ribakando robosika torabasika rikorobosika torobosika. Asante Bwana Yesu, kuta zinaanguka, kuta zinavunjika, kuna nguvu, kuna uponyaji katika ulimwengu wa kiroho. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unaenda kuwafungua, kwa wale ambao unaenda kuwaponya, kwa wale ambao unaenda kuwafinyanga, kwa wale ambao unawarudishia uzima. Haijalishi kwa wamewatamkia mauti, walikuwa wamewatamkia kaburi, walikuwa wamewachimbia kaburi. Yesu geuza uzima, Yesu geuza uzima, Yesu anageuza uzima muda na saa hii. Yesu anageuza mema, maana ambapo saka walipotamkia mabaya, walipokuwekea mabaya, Yesu anaweka uzima, Yesu anaweka mema, Yesu anaweka mema kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, haleluya. Sante Bwana Yesu. Ninaomba kwa ajili ya mwezi huyu Bwana, ninasema asante Jehova, maana tusiposema asante tutaitwa nani? Nikubalie nisema asante kwa huduma, nikubalie nisema asante Bwana kwa yote umeyatenda mwezi huyu, huyu mwezi wa sita. Ninasema asante kwa yote umeyatenda. Tumesafiri pamoja na wewe, tumeona wema wako, tumeona mkono wako, tumeona baraka zako, tumeona ukiwafungua watasa, ukiwaponya wagonjwa, ukiwaleta kwako ambao walikuwa wameanguka. Nasema asante kwa wale wote wameamuru kuanza upya katika mwezi wa sita. Baba, nasema asante kwa wale ambao wamepata kibali. Nasema asante kwa wale ambao wameponywa, kwa wale ambao wamepata kazi. Nasema asante kwa yale yote ambayo umeyatenda. Nikubalie nisema asante Jehova Jire. Nasema asante Baba kwa wale wote waliosikia ujumbe wako na wakaamuru kubadilika, wakakugeukia. Ribasaka rabasaka robosika torobosaka ribabababababasika. Ninasema asante Baba. Ninasema asante Jehova kwa mwezi wa sita. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mwema, umetulinda Baba. Wengi hatukuwa wema kuwazidi wengine. Wangapi wamepoteza maisha mwezi wa sita? Wangapi wamegeuza majina kuitwa marehemu? Wangapi tumewaona, tumewasindikiza, tumejionea kwa macho, tumetoa nini Baba? Hakuna jambo bora tumetoa, ila ni kwa rehema zako, na ndio maana tunasema asante. Asante Baba, asante Jehova kwa kutulinda Jehova Jire, asante kwa kutenda, asante kwa kujitukuza, asante Mungu wetu, ongezeke nasi tupungue. Asante Baba. Na mwezi wa saba tunasema tembea pamoja nasi, tembea pamoja nasi Bwana Yesu, maana tutaweza kama mtumishi wako Musa alivyosema, o Jehova, usipokwenda pamoja nasi tusitoke mahali hapa, nasi hatuwezi katika mwezi wa saba. Naomba kibali chako Baba, siweze usimamia kundi, siweze ufanya huduma yako. Tembea pamoja nami Bwana Yesu, nahitaji uongozo wako, nahitaji maarifa yako, nahitaji hekima yako katika mwezi wa saba. Nahitaji usikia sauti yako. Endarabasaka ribo kanda kanda katotototo sikata ribokota ribasika ribashinda rabasaka rababababasaka kondorobosika ritatatatata sikoto bobo siko ribasika ribashindo robosika taba sikoto tata ta ta. Asante Bwana Yesu, maana wewe ndiyo peke yako. Ukienda pamoja nami nitakuwa salama, nitakuwa salama katika huduma zote Bwana. Mwezi wa saba Naweka mikononi mwako Bwana, linda watumishi wako, linda watoto wako, linda kundi zako, enda kuwalinda Bwana, enda kuwa pamoja nao. Mwezi wa saba tunatamka ushindi, waliokuwa na bado hawajafanikiwa Bwana waone uzima, maana tunasema saba. Uliwaambia wana Yeriko ilianguka kwa siku ya saba. Erikorobosaka ribashiko ribashiko ribashiko, mwezi wa saba Yeriko zikaanguke, Yeriko ikaanguke, kuta za Yeriko zikavunjike. Kwa yule ambaye alikuwa tasa, kwa yule ambaye kunahitaji kazi, kwa yule ambaye hitaji.